Wa TOPLEVELTZ. Nimekutana na msanii BENPOL hapa. Tutaenda kupiga story naye mbili tatu hapa ndani ya TOPLEVELTZ. Endelea kufuatilia TOPLEVELTZ. Blaza, habari yako kaka?
Poa, mambo vipi?
Fresh kaka.
Kama kawa.
Tumekuona hapa Jama Festival umeperform vizuri. Kitu gani hasa umekiangalia?
Kikweli hii ni nafasi, hii ni opportunity ambayo nimepata nafasi ya kuburudisha watu wangu wa Temeke, Mbagala na sehemu za karibu. Kwa hiyo mimi nimefurahi kupata hiyo nafasi, lakini pia nimefurahi washabiki wangu wameenjoy pale. So it's all about good vibes, mambo ya kudumisha utamaduni wetu, kudumisha umoja wetu. So naona ni kitu kizuri, ni blessings tu.
Na kitu gani hasa unakiangalia zaidi kwenye swala la sanaa ya muziki?
Sanaa inakuwa, inakuja na changamoto zake, inakuja na opportunity zake. So nadhani tu ni wasanii kuwa tu wabunifu kila siku, ubunifu na kufanya kazi kwa bidii.
Na tumeona kwamba serikali ya awamu hii sasa hivi inawapa support sana wasanii. Je, kwa upande wako unazungumziaje swala kama hili hapa?
Kiukweli inatupa moyo sana, inatupa moyo, inatupa nguvu ya kufanya kazi zaidi. Vibali siku hizi, vibali vya kusafiri unapata kirahisi ukiwa na show nje. Ukiwa una matatizo na mikataba na makampuni, vyombo vyetu BASATA vinatusaidia, BASATA COSOTA tunasaidiwa, unaona? Kusaidiwa kutengua na vitu. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo kiukweli tunasaidiwa, ushauri, tunapigiwa simu saa nyingine personally na viongozi na kwamba bwana, mimi nadhani fanya 1 2 3, boresha muziki wako hivi hivi. So inapendeza kiukweli.
BENPOL, we kama msanii umejiandaa vipi kufikisha ujumbe kwa vijana hasa ambao sasa hivi ambao nao wanatamani kuwa wasanii kama wewe?
Mimi nawaambia kwanza, number 1, lazima uhakikishe kwamba una kipaji kweli, kipaji fulani cha kucheza, cha kuimba, cha kuchora. Ukishajua kwamba hicho kipaji unacho na ukajipima kupitia watu waliokuzunguka, shule, mtaani, wapi, ukajipima ukaona kwamba you are the best kwenye mtaa wako, kwenye eneo lako, nenda kujichallenge sehemu nyingine ya juu zaidi, nenda ngazi ya wilaya, mkoa, nchi, hivyo hivyo unajipima and then unaendelea kujifunza zaidi. Lakini kitu namba 1, lazima uwe unakipenda hicho kitu. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu changamoto ni nyingi, ili usichoke lazima kitu hicho kiwe hobby yako. Umeona? Lakini vile vile pia nadhani tu ni hivyo, mengineyo ni blessing tu.
Vipi kwenye swala lako la relationship huko?
Relationship fresh.
Kwa sasa hivi ikoje?
Mi niko na mtu, nimeoa.
Yupo mwingine sasa hivi.
Nimeoa mimi, nimeoa.
Umeoa? Mbona kama hatujasikia kimya kimya?
Kwa sababu ni mambo ya familia, mambo ya familia na watu wa karibu.
Na tunaona kwamba kuna wasanii wengine wanakuwa wanaweka wazi kitu kama hicho. Kwako wewe, kwa nini uliamua kuficha kitu kama hichi hapo?
Unajua kila mtu na mapenzi yake anavyopenda. Mwingine anataka aonekane, mwingine anataka mimi nitatoa muziki mpya, nitapromote, nitafanya show, watu wataona, lakini vitu vyangu vya familia na nini vitabaki kuwa binafsi.
Kuna vijana ambao wanataka kuwa wasanii, toa neno lolote kwao kwa ushauri.
Kila kitu kinawezekana, usikate tamaa, fanya kazi kwa bidii, usiache kumtanguliza Mungu mbele, kwa sababu watu wanajua kuimba wako wengi, utakutana na changamoto nyingi, shetani atakujaribu kila sehemu. Mweke Mungu mbele, endelea kuboresha kipaji chako, jifunze zaidi, utatoka tu.
Na tutegemee nini kwa BENPOL kwa huu mwaka?
Kazi mpya nyingi zaidi, wimbo mpya unakuja siku sio nyingi, kolabo mpya nyingi, mambo mazuri tu na show kubwa zaidi. So
Na tumeona wasanii wengi sasa hivi wanazua bifu za hapa na pale. Kwa upande wako wewe unazungumziaje swala hili hapa?
kama msanii gani ana beef? Mimi sijafuatilia sana.
Tumeona kwamba kwa mfano kama Harmonize kaondoka WCB na watu wengi sana wanakuwa wanaongea mambo yao. Je, kwa upande wako wewe unazungumziaje swala hilo?
Hiyo siwezi kusema kitu msee. Hiyo hapana. Hiyo labda swali lingine.
Tuachane na hayo. BENPOL, umekuwa ni msanii ambaye umekuwa kitambo sana kwenye game na msanii ambaye umemaintain. Je, wewe kama BENPOL umewezaje kumaintain kwa muda mrefu?
Kufanya kazi kwa bidii, kupenda kazi yangu, discipline ya kazi, kushirikiana na watu, wadau na wasanii wengine, uvumilivu pia. Ya, hivyo ni vitu, na Mwenyezi Mungu pia.
Na tutegemee tunaona wasanii wengi wanakuwa wanatoa album. Kwa mfano tumeona juzi juzi hapa JUX ametoa album. Na kwa upande wako wewe tutegemee nini? Utatoa album au ni single? Ni single
Bado nitatangaza baadaye kuhusu album, lakini kwa sasa hivi bado.
Bado.
Yeah, sasa hivi ni singles.
Blaza, ungetoa neno lolote kwa Watanzania ambao wanakufuatilia kupitia TOPLEVELTZ?
Nashukuru kwa support, nashukuru kwa mapenzi. Mbarikiwe sana, kazi mpya nzuri zinakuja, tuendelee kupeana support.
Bana blaza, asante sana.